Serikali nayo itusaidie. Mwezi wa pili sasa hivi tunahangaika mpaka tunaota visitogimbi kwa kuchota maji.
Huduma ya maji safi na salama ni huduma muhimu katika maisha ya mwanadamu ambayo yanatumika kila siku katika shughuli mbalimbali za nyumbani na za kiuchumi. Yamethibitika hayo kwa wananchi wa shehia ya Bububu, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Wakizungumza na Zinjibartv, wanaeleza zaidi kuhusiana na tatizo hilo la ukosefu wa maji katika shehia yao.
Tunaomba wawakilishi na wabunge watusaidie ili tatizo la maji liishe, kwa sababu ishakuwa mwezi wa pili huu maji, wananchi wanahangaika, wanapata tabu, wanateseka. Tunataka maji, wafanye juu chini wanavyoweza kwa ujuzi wao wote, maarifa, wahangaike, lakini ili watupatie maji wananchi wao, tunateseka bila maji hatuendi.
Tunaomba kama serikali itusaidie, kwa sababu serikali kama serikali hawezi kuja Mheshimiwa Rais hapa, kwa sababu hapa pana madiwani, pana wabunge, pana wakilishi. Sisi tunaomba kama wananchi wa shehia ya Bububu, wabunge wetu, wakilishi wetu, madiwani wetu watuangalie kwenye hili.
Maji kusema la ukweli ni kikwazo kwenye yani shehia yetu hii, maana sasa hivi inafika mwezi mmoja kama na wiki zake kadhaa, na hatujui hili tatizo kama ni mashine, na kama ingekuwa ni mashine tu ilikuwa yani japo sheha angeambiwa atafute watu wake wao anawatuma angalau na sisi tujue.
Yaani hapa Bububu tumechoka, maji hayapatikani. Wateja wanakuja saluni hawapati kuosha nywele, wakati sisi tunategemea saluni kama hivi. Sasa maji yasipokuwepo sisi tunakula wapi? Nyumbani hatukogi, hatukoshi watoto, hatufui, hatudeki. Jamani tumechoka. Serikali nayo itusaidie. Mwezi wa pili sasa hivi.
Mamlaka ni wanafanya biashara, eh? Sisi ni wateja wa biashara. Inakuwaje mpaka leo ikiwa ni biashara? Mara mwisho amekuja hapo amewakatia watu wote maji. Sasa hivi mwezi na nusu, mwezi wa pili hapa, kila pita kila nyumba, kama kuna mtu ampata maji mimi nife. Hii ni haki?
Bububu tuna matatizo ya maji, na kwa sasa hivi inafika mwezi wa pili maji bado ufumbuzi naona haujapatikana. Mimi pia ukiacha na hayo tunadili na mambo ya sanaa, sio kama ni mwigizaji. Ujue kuna vitu sometime unavyovisikia unahisi ni kama maigizo yetu tunavyoyafanya yale. Kwa hiyo kama ni maigizo, kwa sababu kuna wabunge, wawakilishi, wao wanatakiwa wafuatilie matatizo ya wananchi. Kama kuna tatizo la mwananchi ambalo linataka kufanyiwa ufumbuzi na mashine kule imekufa, sasa hivi ndani ya wiki nini miezi miwili, wanatakiwa watuletee japo msaada wa magari ya maji. Kila kishehia au kila mtaa waweke japo gari moja moja, japo wauze. Yaani wasitupe bure yale maji. Japo kwa dumu labda 200, 100 ngapi, lakini watuletee ile ile huduma ya maji tuipate.
Akitoa ufafanuzi wa tatizo hilo, mkurugenzi wa operesheni ya kiufundi Injinia Hassan Hamis Hassan amesema kuna baadhi ya maeneo yana changamoto ya kukosa huduma ya maji safi na salama. Hadi sasa mamlaka ya maji imejipanga kuondoa changamoto hiyo kwa wakazi wa Bububu na maeneo jirani.
Kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto ikiwemo Kijichi baada ya pampu iliyoko hapo kuungua. Tayari mamlaka ya maji imechukua hatua za kutafuta supplier ambaye anayo pampu hiyo ili kuweza kutuletea na kuweza kurudisha huduma kwenye tangi la Kijichi na kuweza kuwahudumia wananchi wa Kijichi na maeneo ya Bububu. Kwa yale maeneo ambayo bado mitandao ya maji haijafika, mamlaka ya maji tayari imeanza hatua za kuanza kupeleka mitandao hiyo.
Mkurugenzi huyo amezitaka taasisi na wadau mbalimbali kushirikiana kwa kutoa michango mbalimbali ili kuboresha huduma hiyo katika maeneo yaliyokuwa hayajafikiwa na huduma hiyo.
Natoa wito kwa wananchi wote ambao wanapata huduma ya maji kuilipia huduma hii ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinaikabili mamlaka ya maji ikiwemo kuungua kwa pampu, ili tupate kununua pampu hiyo na kurudisha huduma ndani ya muda unaotakiwa. Vile vile tunatoa mapendekezo kwa yale maeneo ambayo bado huduma ya maji haijafika Tuendelee kushirikiana kupitia wadau mbalimbali, wawakilishi na wazalendo, wajasiriamali au wasamaria wema, wale ambao watakaoweza kutoa vifaa vya maji vilivyokuwa na viwango vinavyotakiwa kutoka mamlaka ya maji, basi tunawaruhusu kuweza kuleta hiyo vifaa na kuweza kuwapelekea wananchi huduma ya maji safi na salama, ikiwa tumebakisha muda mchache wa kuweza kufikia yale malengo ambayo mamlaka ya maji kama serikali kuu kuweza kuwafikisha huduma ya maji kwa wananchi wote.
Tatizo la ukosefu wa maji safi na salama ni moja ya changamoto kubwa kwa wakazi wa maeneo ya Zanzibar, hivyo ni vyema kutunza vyanzo vya maji kwa kudumisha huduma hiyo nchini. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.